Popote pale ambapo unaendelea kututazama na kutufuatilia, niseme shukrani sana kwa kuendelea kusalia nasi kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi. Endelea kuungana nasi sako kwa bako ili kuzipokea taarifa za kimichezo pamoja na burudani ndani ya chaneli yetu. Kubwa zaidi ni kukufahamisha yale yote ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Hivi sasa ni Simba Sport Club ipo katika mazungumzo ya mwisho ya kukamilisha usajili wa mshambuliaji Augustine Okrah anayechezea Bechem United FC ya Ghana. Timu hiyo imepanga kukiboresha kikosi chao kitakachowavusha hatua ya robo fainali ya michuano ya kimataifa watakaoshiriki msimu ujao baada ya misimu ya karibuni kuishia hatua hiyo. Wakati mshambuliaji huyo akitarajiwa kutoa, Simba imepanga kuachana na mshambuliaji wa kimataifa Mnyarwanda Meddie Kagere na Chris Mugalu raia wa DR Congo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Simba ipo katika mazungumzo mazuri na uongozi wa mshambuliaji huyo. Mtoa taarifa huyo amesema mazungumzo hayo ni katika kukubaliana mambo mengi ikiwemo kusaini mkataba wa miaka miwili wenye kipengele cha kuongeza baada ya kumalizika wa awali. Aliongeza kuwa mshambuliaji huyo anasajiliwa baada ya Simba kumkosa Victorien Adebayor raia wa Niger ambaye muda wote atatambulishwa RS Berkane ya Morocco. Amesema hivi: tumepanga kufanya usajili wetu kimya kimya. Hiyo ndiyo sababu ya kutokusikia sana taarifa zetu za usajili. Tayari wapo wachezaji tuliokuwa katika hatua ya mwisho kukamilisha usajili wao. Ukimya huo usajili wetu umetokana na baadhi ya klabu kubwa kama Wydad Casablanca, RS Berkane, Al Ahly, Kaizer Chiefs kuingilia kila usajili tuliopanga kuufanya. Kati ya wachezaji tuliokuwa nao katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wake na Augustine Okrah anayechezea nafasi ya ushambuliaji ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Mugalu na Meddie Kagere, alisema mtoa taarifa. Lakini katika akizungumzia usajili, mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again amesema usajili wetu tumepanga kuwa wa kimya kimya, hatutaki kufanya kama wengine wanavyofanya. Hicho ndicho ambacho tumeweza kukipata katika kuzungumza na Salim Abdallah Try Again. Lakini mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 28 msimu huu amefanikiwa kufunga mabao 14 katika michezo 31 aliyocheza. Huyu si mwingine ni Augustine Okrah ambaye Simba wamekuwa naye katika mazungumzo ya mwisho na rasmi wataweza kumtangaza kama ambavyo wameweza kufanya kwa Moses Phiri ambaye tayari amekwisha kutua ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba akiwa amevalia jezi nyekundu. Nikukumbushe tu katika zile taarifa ambazo unaendelea kukujuza na kukuhabarisha, hakikisha unaendelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia mtazamo wako na maoni yako ni kitu bora zaidi ili kuendelea kujuzana taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukujuza.